Lakini aya nimeitanguliza ndani ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemaliza jumla ya sifa zozote ambazo atakazosifiwa mtume wetu Muhammad. Na kwa aya hii wanajaribu kusema katika baadhi ya hafla ni hoja kwetu sisi, hoja ambayo ni muhimu sana kwa wale ambao bado hawajamjua mtume wetu Muhammad. Qur'ani kama Qur'ani ingekuja kiwaziwazi kama tunavyotaka sisi, kwa maana kila kitu basi kiwe wazi tu, basi watu wasingemaliza miaka 10 wanasoma tafsiri ya Qur'ani. Watu wasingemaliza vyuo na vyuo wanaisoma Qur'ani. Lakini pamoja na watu wanachukua miaka hiyo, bado Qur'ani hawajaifahamu. Na Qur'ani hiyo kasingekuwa ni kitabu kadogo kama tunavyokaona, pengine lingekuwa ni kitabu kikubwa, limechukua nafasi kubwa sana, lakini ni kitabu kidogo na kila kitu kimo ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu ameyaleta maneno ya Qur'ani katika ufundi wa hali ya juu, na ndio maana watu wanasoma ili watafute namna ya kuwafumbua maneno haya. Aya hii, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hapa kuna ijazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemaliza sifa zote katika aya hii. Hakuna sifa unaweza kumsifu Mtume Muhammad ikawa imepituka kuitwa mtume kuwa ni rehma. Na ni ajabu kwa mtu aliyosoma pale inaposemwa wakati kazaliwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walipeana habari samaki na wanyama kwamba mtume kazaliwa, mtu anakataa na anapinga. Ni ajabu sana kumuona mtu namna hiyo, alafu anatafsiriwa kwamba kasoma. Samaki baharini na wanyama porini kupeana habari mtume kazaliwa ni jambo dogo sana hilo kwa mambo aliyokuwa nayo Mtume Muhammad, jambo dogo sana hilo. Na jambo hilo huwezi kulipima kwa mtume kwa udogo wake, hata ukilipima kwa baadhi ya mitume wengine si wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bado ni dogo kwa makubwa aliyokuwa nayo. Kama Suleiman alayhi salam alikuwa na uwezo wa kusikia lugha ya sisimizi, alafu unapima kwamba samaki baharini na walipeana habari hii inakuwaje? Dogo sana hilo, huwezi kulipima kwa mtume, ni kumvunjia heshima mtume. Kwa Muislamu unashangaa kwamba inakuwaje samaki baharini na wanyama wa porini wamepeana habari kwamba mtume kazaliwa. Jambo dogo sana kwa mtume, ni kumdhoofisha mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika sifa kubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kumfanya Nabii Muhammad kuwa ni rehma. Kwa nini? Kwa sababu hakuna jambo lolote ambalo mwanadamu anaweza kulifanya na likawa sahihi likafanikiwa bila rehma, bila huruma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lolote. Ukifanya biashara yako, hata kama ukiwa una elimu ya namna gani ya biashara, umesoma uchumi, una madigrii, una PhD, lakini bado biashara yako huwezi kufanikiwa mpaka rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Chochote utakachokifanya mwanadamu huwezi kufanikiwa mpaka kitu hicho kiwe kimeambatana na rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na rehema hiyo kanasibiwa nayo nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si jambo dogo, ni jambo kubwa sana, ni jambo zito sana. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Lakini imekwenda mbali rehema hiyo, imefikia mahala si tu katika mambo ya kawaida, kwa maana mambo ya kidunia na kadhalika, lakini imekwenda mbali zaidi, hata mtu au Muislamu akajipinda sawasawa katika ibadati, akafanya ibada vizuri, tena bil itqan, sio tu uzuri wa kawaida, uzuri wa viwango, akaifanya ibada vizuri, akashiriki katika kila ibada, akawa hapitwi na ibada ya aina yoyote, lakini bado anaambiwa kwake yeye pepo imefungwa. Mtu akiswali, ukimuuliza kwa nini unaswali, anakwambia natafuta pepo. Mwingine anamwambia natafuta pepo. Kwa nini unatoa zaka? Kila mmoja anafanya ibada ili apate pepo, lakini bado pepo imefungwa mpaka rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hadithi sahihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lan yudkhala ahadun amaluhu aljanna. Qil wala anta ya Rasulullah, qal wala ana illa an yataghammadani Allah bifadlihi wa rahma. Asema hatoingia yoyote peponi kwa kutegemea uzuri wa matendo yake, kwa kutegemea juhudi ya kufanya matendo mema, akaona akamaliza. Hapana, hatoingia peponi. Sahaba wanamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwambia wala anta ya Rasulullah, wala wewe pia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu jibu ambalo wasiomwelewa Mtume huidhoofisha au huifanya hadithi hii haifai kwa jibu hili. Ni kwamba huyu hajaelewa nini makusudio ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa. Mtume akasema wala ana, wala mimi. Makusudio ya Mtume katika hadithi hii hakuwa anajitoa kwamba yeye si miongoni mwa watu wa peponi, lakini alikuwa na maana ya kutufundisha kwamba hiyo pepo tunayoitafuta sisi hatuwezi kuipata ila mpaka lile litakalotajwa baada ya maneno haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozungumza maneno haya, akaona tayari hawa sahaba watachanganyikiwa kwa kauli hiyo, akawaambia illa an yataghammadani Allah bifadlihi wa rahma. Pepo huwezi kuipata kwa uzuri wa kiwango cha ibada zako, ila mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atake wewe kuingia peponi kwa fadhila zake wa rahma na rehma zake.